Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kuna maneno ambayo yanachanganya sana mitandaoni. Kila mmoja anajiuliza, hivi huyu ameyaongea akiwa amelewa ama ameyaongea akiwa na akili timamu? Kila mmoja anajiuliza, Baba Levo, vipi hiki ulichokiongea ni kitu ambacho umekiongea kwa kukimaanisha? Ni kitu ambacho umekiongea kwa kukitoa moyoni? Ni kitu ambacho umekiongea kwa sababu ya ushabiki, ama ni kitu ambacho umekiongea kwa sababu ndivyo ilivyo? Mimi personally, kutokana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni, imenibidi niweze kuwasogezea the whole story, namna ambavyo imejitokeza, ili muweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi, lakini pia kwa nini Baba Levo ameamua kufanya hivyo. Lakini nikipata pia airtime nitahakikisha basi ninafanya naye exclusive interview ili aweze kutufafanulia pia kwa uzuri kabisa ni nini ambacho anakimaanisha juu ya hili. Nikusihi tu endelea kutune in hapa ndani ya HBTV kwa sababu nitakusogezea hiyo exclusive soon, iwapo kama nitaifanikisha haraka iwezekanavyo. Kwa wale ambao umeshasoma title ikakufanya uweze kuingia kwenye hii video, natamani ufahamu jambo moja tu ya kwamba kuna exclusive interview ambayo Baba Levo ameifanya juzi na nikawa nimeisikia. Of course pia niliweza kuipata kwa mtu wa karibu zaidi na Baba Levo, akawa amenitumia, nikasema wacha niisikilize kwa sababu pia huenda kuna kitu kikubwa zaidi ambacho anakirenga kwa wana Has Billion wote wale ambao wamekuwa kitune in na kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo tumekuwa tukitumia hilo jina la Has Billion. Baba Levo aliongea msemo ambao unasemeka hivi: Diamond Platnumz atakuwa juu milele, labda afariki. Diamond Platnumz atakuwa juu milele, labda afariki. Diamond Platnumz atakuwa juu milele kwa sababu ukiangalia vitu alivyovifanya ndani ya tasnia ya mziki vinaonyesha kabisa kuwa ameutoa mziki katika sehemu moja mpaka kwenye level nyingine kabisa. Labda akifariki ndiyo atatokea msanii mwingine mwenye uwezo wa kuichukua nafasi yake. Labda akifariki ndo atatokea msanii mwingine mwenye uwezo wa kuichukua level yake. Mimi nimeipata hii story ikanibidi niweze kuwasogezea live kupitia hapa ndani ya HBTV ili muweze kusikia kile ambacho Baba Levo ameweza kukiongea bwana. Kwa upande wangu mimi naomba niishie hapo kwa sababu lengo langu ilikuwa ni kukuinform zaidi kile ambacho kinaendelea on the social media platforms, lakini kuhakikisha kwamba pia mwana Has Billion haupitwi na update. Natamani nikusikie kwa upande wako wewe kwa hiki ambacho Baba Levo amekiongea. Unahisi yuko sahihi kwa asilimia ngapi? Unahisi amekosea kuongea hicho? Unahisi anakufuru kwa Mwenyezi Mungu? Vipi, ni msemo gani ambao ulikuwa ni sahihi kwa Baba Levo kuweza kuongea? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment hapo chini under Has Billion, nitahakikisha pia unaniona ninajumuika na wewe. Kwa wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya Instagram, please, Has Billion inatamkwa ama inaandikwa kwa kutumia neno ambalo mnaliona upande wako wa kulia hapo kwenye simu yako, tablet, computer ama chochote ambacho unakitumia ni HAS, then kuna B I L 2 L L, then kuna I, kuna O N, Hasbillion, ama unaweza kusema HB. So unaweza kutafuta kwa hilo jina kwenye mitandao mingine yote, utatukuta huko kwa kutumia hilo jina la HB, then underscore kanamba kale kairufi ka chini, unamalizia na Hasbillion, yani HAS then B I L L I O N, Hasbillion. That is Baba Levo. Then mimi nawacha na hilo, tukutane hapo baadaye, ngoja nikawatafutie habari nyingine. Hakikisha umesubscribe, sije ukatoka hapa kwa sababu nipo kwa ajili ya wewe. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.